Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa kuendelea pia kutufuatilia kunako taarifa mbalimbali. Na wewe ambaye unashare nasi komenti yako kuhusiana na taarifa mbalimbali, unafanya jambo jema zaidi, lakini endelea kuishare channel hii ili na wengine waweze basi kupata kile kilicho bora zaidi, taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Na kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel hii, gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe kuwa mwanafamilia na kuendelea kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi ni ishu ambayo inamhusisha kocha wa Yanga Profesa Nasreddine Nabi Mohamed, ambaye kimsingi basi wachambuzi mbalimbali wa soka walimzungumza kwamba ana deni kubwa la kuilipa kwa Yanga kutokana na tangu amepewa kikosi hicho kutokufanya vyema katika michuano mbalimbali ya kimataifa, hususan katika michezo yote ya kimataifa ambayo amecheza Profesa Nabi Nasreddine Mohamed akiongoza basi kikosi cha Yanga katika michezo hiyo. Yanga hawakupata ushindi katika mchezo wowote, na hii ilipelekea basi kuzua hofu hata kuelekea mchezo wa juzi ambao Yanga walikuwa wanacheza na Zalan United, hususan wakati wa kipindi cha mapumziko, mambo yakiwa ni bila kwa bila, watu wakahisi basi Profesa Nabi Nasreddine anaweza kafanya yale ambayo amefanya katika michezo mingine ya kimataifa iliyopita. Kwa hiyo Profesa Nasreddine Nabi amekiri kweli amesikia maneno hayo na amesikia kile ambacho wachambuzi wanakizungumza juu ya yeye, hususan kutokuonesha performance nzuri katika michuano ya kimataifa, na akasema kwamba alikuwa na muda mzuri wa kukiandaa kikosi chake, aendelee kukisuka kikosi chake na huwezi kupata matokeo kwa siku moja ama kwa wakati mmoja, ukizingatia mechi za kimataifa ni mechi kubwa ambazo zinahitaji maandalizi ya kutosha. Utakumbuka kabisa kwamba michezo ya kimataifa ambayo Profesa Nabi Nasreddine ameiongoza ni kwamba toka jiunge na Yanga hakuwahi kushinda mechi yoyote ya kimataifa, na ameiongoza Yanga katika michezo mitano ya kimataifa, mitatu ya kirafiki lakini miwili ya kimashindano, na hakuwahi kuibuka na ushindi hata katika mchezo mmoja. Rekodi za Profesa Nabi kimataifa zikionyesha kwamba alikiongoza kikosi cha Yanga katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambapo Yanga walicheza na Zanaco United na Yanga walinyukwa bao 2-1. Na mchezo mwingine wa kimashindano wa klabu bingwa barani Afrika msimu ulioishia ambapo Yanga walicheza na Rivers United wakafungwa nje ndani, lakini Yanga pia wakicheza na Somalia mchezo wa kirafiki wakatoka sare ya bao 1-1, huko pia mchezo wa siku ya mwananchi msimu huu ambapo Yanga walicheza na Vipers United na Yanga akafungwa bao 2-1. Kwa hiyo hili likaonesha kabisa kwamba Yanga basi hawajaweza kufanya vyema wakiwa na Profesa Nabi Nasreddine. Sasa hili Profesa Nabi mwenyewe amelisikia na akazungumza. Atakumbuka pia hata mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, hatua ya kwanza kabisa ambao walicheza siku ya Jumamosi dhidi ya Zalan United, kikosi cha Yanga kiliibuka na ushindi mnono, ushindi mzito kweli kweli wa mabao 4-0 dhidi ya Zalan United, ukiwa ni ushindi wa kwanza wa kocha Profesa Nabi kimataifa, huku mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele akianza na rekodi ya kimataifa baada ya kufunga mabao matatu hat-trick dhidi ya Zalan, huku timu yake ikiibuka na ushindi wa mabao 4 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mayele alifunga mabao hayo katika dakika ya 47 ya mchezo, dakika ya 84 na dakika ya 87, huku kiungo Faisal Salum Feitoto akifunga bao la pili kwenye mchezo huo dakika ya 54 akipokea pasi kutoka kwa Fiston Mayele. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilifanyika, na kocha wa Yanga Profesa Nabi Nasreddine akasema hivyo ndivyo ambavyo ameanza. Hata hivyo bado hakuwa ameridhishwa na matokeo hayo na kiwango cha Yanga ambacho alikionesha, akisema Zalan ilikuwa sio timu ya kubeza, japo walikuwa wana ushindi ama walikuwa wana uwezo mkubwa kuliko Zalan United, na Yanga walistahili ama walipaswa kushinda mabao zaidi ya 4, ila hata kwa hayo amekwisha kujifunza na kutambua kwamba nini ambacho Yanga wanatakiwa wafanye katika mchezo wa marudiano na katika mechi zingine za kimataifa. Kumbuka Yanga huenda basi ikiwa atavuka hatua hiyo kwa kukutana na St George ama Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo mambo bado yanakuwa ni magumu kwa Profesa Nabi Nasreddine, lakini amesema hiki ni kipengele ama ni hatua ya kwanza kabisa. Hapaswi kuibeza kwa sababu hakuna mwisho bila mwanzo.
Kwa hiyo anaomba wanayanga waendelee kuwa watulivu na waendelee kutegemea makubwa zaidi ambayo atayafanya, kwa sababu anaamini kabisa kikosi ambacho anakiandaa ni kikosi cha kwenda kufanya mambo makubwa zaidi, huku pia akisema hafurahishwi na uchezaji pia wa baadhi ya wachezaji. Kwa hivyo anaendelea kuwasuka, anaendelea kuwanoa ili kuhakikisha wanafanya vyema katika michuano mingine ambayo itaendelea kimataifa. Lakini kumbuka Yanga watacheza mchezo wa marudiano dhidi ya Zalan United ya Sudan ile siku ya Jumamosi ya Septemba 17 katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni. Kwa nini ambacho kitajiri na kocha Nasreddine Nabi Mohamed anaahidi kufanya vyema zaidi ili kuweza kuvuka katika hatua inayofuata na kupanga pia kuona kama watakutana na mshindi kati ya nani, ikiwa watakutana na St George ya Somalia ama watakutana na Al Hilali ya Sudan. Basi mambo ndivyo yatakavyokuwa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na rekodi hii ya Profesa Nabi Nasreddine na hiki ambacho amekizungumza? Basi share nasi komenti yako hapa, tutaitazama katika taarifa zetu mbalimbali zinazofuata. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.